Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko Hey. Don't take peace for granted. Do not take peace for granted and the unity of the nation for granted. Tumekaa hapa tunazungumza hivi because there is peace in Kenya. Ndio kwa sababu tuko hapa. Siku mbili tatu zilizopita, Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa na kikao cha usiku mpaka saa 6 za usiku, usiku wa manane, akiendesha summit ya marais kutoka East Africa na South Africa kwa sababu ya fujo kule DRC. Sudan ndio hiyo. Tumeona magaidi yanaanza tena kusumbua ndugu zetu upande wa Somalia. Kule Sudan, Vice President amewekwa under house arrest. Wakati peace effort inatoka Kenya, watu wanafikiri tunapoteza wakati, but I want to tell you, if all these countries become insecure around us, hiyo fujo itaingia hapa. Kwa hivyo jukumu la Mheshimiwa Rais ni kwamba ikiwezekana tuzime hiyo fujo ikiwa nyumbani kule, isifike hapa. It will be more expensive if the trouble comes to visit us here. Ndio kwa sababu kuna efforts za kuleta peace katika hizi nchi jirani kupitia kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. And it is expensive. Kudumisha amani is an expensive affair. But to live without peace is even more expensive. Conflict is more and more, much more expensive. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, let us embrace unity, dialogue, majadiliano. Ndio kwa sababu pia kuna broad-based government, ili tusiwe na furugu ambayo haina maana.